Mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu hadharau mutu. Yeah. Lakini Mungu hadharau mutu. Sikia mpendwa, Mungu hadharau mutu. Sikia nasema Mungu hadharau mutu duniani. Yeah. Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini na kukumba, lakini umasikini na kukumba. Umetembea maofisi, walio na pesa wanalipa hongo, upati kazi. Nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna hongo, unarudi nyumbani na vyeti.
Basi mpenzi mtazamaji, tumerudi kwako tena kusema asante kwa kujitolea. Nakumbuka kwamba tumekuwa hapa kitu kama wiki moja ambayo imepita na tuliweza kuomba usaidizi kwa wenzetu ambao walikuwa na shida kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wanakumbuka mzee, kuna wakati ambapo ameongea kwa huzuni sana, kwa machozi, aliyejua apate kubariki. Pia there is a brother ambaye anaitwa Obama from USA. Brother, may God bless you. Wengi, mko wengi, lakini hatuwezi tukawazungumza wote tukamaliza. Kuna wale ambao waliweza kuongea na mzee direct. Tunashukuru kwa mchango wenu na tunasema kwamba wacha Mungu awabariki. Usichoke, kuna mengi ambayo tutaweza kuangazia katika Kisii yetu, kule ambako kuna matatizo. Yale ambayo tunaweza kuyatatua huwa tunayatatua, na yale ambayo yako beyond our support tunamwachia Mwenyezi Mungu. Sasa mzee yuko hapa, nataka aongee jambo moja, mama naye ambaye amekuwa mgonjwa aongee jambo moja ili tupate kutoka. Si lazima kwamba tupate kuchukua clip kila wakati ambapo tunasaidia watu, lakini ni vizuri pia ujue kwamba kila ambacho ulitoa kimefanya kazi. Ikiwa kwamba utaenda shambani ulime upande mahindi na usione mavuno, haitakuwa vizuri. So huenda wengi wakauliza kwamba ni lazima kwamba lazima walete haya mambo hewani kwamba wamesaidiwa. No, it is good for us to be transparent. Kama umetuma kitu ni vizuri ujue kwamba kilifika na kilifanya kazi. Ndio maana tunachukua clip, sio kwamba tunachukua kwa minajili ya kutafutia jina na mambo mengine. Hapana, ni kuwataarifu wale wenzetu ambao wamekuwa wakisupport, kuambia kwamba hapa ndiko tumefika, na kama jambo lingine likitokea, ndio msije mkawa na wasiwasi kwamba mbona tukujua yale mengine jinsi ambavyo yalienda. Baba, jambo moja, watu wamekuwa so supportive, wamekusupport.
Yes. Mm.
Mama alikuwa mgonjwa, at least nao sasa naona uko na confidence kiasi, utetemeki kama wakati ule ambapo tulikuja ulikuwa unatetemeka.
Yes. Kabisa. Nilikuwa natetemeka.
Jambo moja ambalo ungeweza kuambia watu wetu wale ambao wanakutazama na wale ambao wamekupa support.
Yes, nimeshukuru sana kwa hao. Msiba hii ilikuwa ngumu, mimi sikukuwa naweza mimi peke yangu. So wakati mlikuja mkaniweka moyo, na wale walitumia mimi kitu kidogo kwa kwa simu yangu hii.
Yes.
Na wale walipigia mimi simu, niliwashukuru sana.
Yes.
Na niliwaombea Mungu. Kuna wengine walikuwa wanapigia mimi simu, wanasema anapiga kutoka US. Nilishukuru Mungu kabisa.
Yes.
Na tena nawashukuru tena, wasichoke kufanya hayo, wasaidie wengine kama mimi.
Okay.
Na Mungu awabariki sana. Mungu awalinde. Wasinisahau tena, waendelee na mimi kwa kila wakati.
Okay.
Nimesema asante. Na tena gurubu yako yote, akina Jared, nimeshukuru. Nimeshukuru nyinyi sana sana.
Okay.
Muendelee hivyo, tushirikiane pamoja.
Asante.
Mama amekuwa amegonjeka, leo nimeona amekaa, leo naona alikula, saa hii sasa mimi naona afya yake itarudi kuwa normal.
Okay. Asante.
Asante.
Yeah, basi mama naye yuko hapa. Wakati ule tumeongea naye kama alikuwa amelala na hangejiweza vizuri, but we thank God kwamba Mungu ameingilia kati. Yale madawa ambayo alipewa yameweza kufanya kazi, leo ni mzima hapa, na tunajua kwamba kile ambacho mmetoa kidogo, chakula na vitu zingine ambazo tumenunua kidogo, zitaweza kuwapa nguvu ili at least akuwe mzima tena, kwa sababu ugonjwa unahitaji madini mengi kwa mwili, yale ambayo labda yalikuwa yameliwa ama yamekandamizwa na magonjwa. So mama, jambo moja kwa wale wenzetu ambao wameweza kuwa support.
Nami nimeshukuru. Nimegonjeka zaidi ya miezi 8. Ikiwa nikilala bila kuamka. Nishukuru sana.
Iko sawa?
Iko sawa.
Basi asante sana mama, na najua kwamba Mungu yupo, ataendelea kukuponya. Na unaenda kanisa?
Ndio, tunaenda PAG.
PAG. Okay. PAG iko wapi hapa?
Iko Samugara PAG, Omoko PAG.
Oh. Pastor ni nani?
Pastor Onchonga Yobes.
Oh. Okay, that's good. Baba, sasa tutaka tumalize na tutaka tuondoke kabla nipatie Jared nafasi ya kuongea.
Yes.
Labda kama kungekuwa na jambo ambalo la mwisho ungemalizia ndo tuondoke.
Asante sana, shukurani tena, nimerudi tena. Jambo langu la kusema ni ya kwamba hii shida vile ilitokea, nilikuwa nafanya pande ya Kericho, biashara biashara kidogo kidogo. Hiyo biashara sasa ikakuja ikaisha, nikarudi hapa nyumbani. Sasa kenye niko na shida nayo ni nyumba. Hii nyumba ni mwingine alikuja akasaidia mimi niishi hapa. Sasa anasema wakati wowote akikuja anahitaji nyumba yake.
Nyumba ni ya jirani ama ni ya ndugu yako?
Hii nyumba ni ya ndugu yangu mdogo.
Ako wapi sahi?
Saa hii ako sehemu za Eldoret.
So yeye ndiye alikuachia nyumba?
Ndiye aliniachia nyumba.
Hivyo tuseme hizo siku za nyuma zote umekuwa wapi?
Nilikuwa hapo Kericho.
Ulikuwa Kericho kuchuna chai?
Sio kuchuna chai, ni biashara biashara kidogo kidogo.
Okay. Ni lini umetoka? Ni huo wakati wa corona ama umetoka wakati wa post election violence?
Ni wakati ya ile crisis.
Ndio umekuja mpaka sasa?
Ndio, mpaka sasa sijawahi kuenda mahali popote.
Okay. So ndio matatizo unayo.
Matatizo ndio hiyo nayo.
Okay.
Kwa na hii nyumba ninaishi, naishi na watoto wote, wasichana, vijana.
Ndio mnaishi hapa?
Ndio tunaishi.
Ulisema uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto saba.
Saba. Wasichana wangapi?
Wasichana ni watano, wavulana ni wawili, pamoja na mjukuu ni mmoja ya msichana.
Okay. Na wote mnalala hapa?
Wote tunalala hapa.
Okay.
Wote tunalala hapa.
So ombi lako lilikuwa gani?
Ombi langu nasema Wasamaria wema kama hao walisaidia mimi, wanisaidie nipate nyumba.
Okay. Na sasa, mama najua kwamba vile ametoka hospitali na kwanza vile alimulikwa sana sana, ulcer ilikuwa imemuaffect sana. Na labda kama hatapata madawa na hatapata chakula vizuri, huenda akarudi katika ile hali yake ya mwanzo ya kitambo, tena kulala kitandani. So labda kuna vile umepata pesa za kutosha za kununua madawa na chakula labda kugharamia kwa sasa? Okay, for now tumeleta gunia 2 ya mahindi na bado kuna shopping hapo tumefanya kidogo tu ya 2,000. Labda sijui kama zinatosha kusukuma for the rest of the life.
Itasukuma sasa, sitajua, lakini kwa wakati vile mmeleta saa hii, mimi naona itaendelea kumsukuma, tuone kama atapata nguvu.
Okay. Sawa sawa. Basi, mpenzi mtazamaji, ni vizuri pia kujua, unajua wakati labda tumesema ametoka hospitali, tusikujuze hali yake ya kesho, huende usijue ni nini ambacho labda kinaendelea. So ni vizuri tena tunajaribu kuulizia kwenda ndani kabisa tujue kwamba mahali tena shida ingine ipo ni wapi. Kuna wale labda ambao, najua wakati wa corona, kuna wale ambao wanasema kwamba Ningekuwa sasa hivi niko kazini, ningesupport hiyo familia. Ningekuwa next week ningesupport. So isiwe mwisho kwamba kama ulikuwa umeweka ahadi na Mungu kwamba you want to stand with the family still, namba yao ipo ya simu, mzee ana namba ya simu ile. Unaweza ukamtumia chochote kile ambacho unajihisi kwamba wataka kumtumia in order to support them, in order to stand with them. Kuna ambako tumezunguka kwingi, kuna changamoto sana, kuna changamoto nyingi sana za nyumba. Watu wengi hawana nyumba, na ukiona watu wakitaja nyumba, kweli nyumba ni kitu ambacho kina gharama yake. So mzee amesema kwamba hana nyumba. Ikiwa kwamba njia itapatikana tu atengenezewe nyumba, itakuwa vizuri. Wajua yote sisi tunayafanya kupitia kwake yeye Mungu atutiaye nguvu. Hatuna chochote tuseme kwamba tutakupromise nyumba leo, hatuna. But ikiwa kwamba litatokea jambo ghafla tu, Mungu aguze watu, nyumba ipatikane, sifa zote zitamrudia Mwenyezi Mungu. Sasa mie nataka nimalize. Kuna ndugu yangu hapa Jared pia, masaa ni ya curfew, imefika jioni, tutaka tuondoke mapema ili turudi kule makwetu mapema, tusije tukapatikana kwenye makosa. Sasa Jared, sijui kama unalo jambo moja ungeweza kuzungumza. Tumekuja nawe hapa na shughuli mingi huwa tunafanya tukiwa pamoja, kwa sababu ni ministry. This is like a ministry. Kora kuna watera kuria simu. Live bono iga. Abanto bamanya naki togotara naye, ngotera ore. Bagokora ng'a mbosa igo kabisa.
Omobisa one oiboirwe nomokungu, aye takogoka ase eng'encho y'okogwa kwane. Kero ndawe nintenene naende, Omonene one nabe rioka enguba yane.
Twarandia.
Twarandia na gotera, manya abanto baigwa bacha babatiswa, twabarigania ase ekanisa, matuko make twachakire tobagamba.
Batera kuri YouTube.
Kore YouTube, by the way.
Bagokorigire rende.
Bakorigi.
Naende ba subscribe.
Korikire ng'a Omobisa One.
Omobisa One.
Just that.
Tiga bakorigie ororo. Tiga bakorigie ororo. Na gokorigia bono obegete?
Nako kore ase volume bono gochia koba volume ya gatano.
Na gochia koba volume ya gatano. It's okay.
Nokora abwo.
Basi kwana abanto baito, kwana abanto baito Jared.
Nkobakwania Kiswahili.
That's no problem.
Nawasalimu nyote, hamjambo. Vile umesikia kwa majina naitwa Jared. Sisi ndio tunashirikiana na Bro Dennis. He is the chairman ya group ya waimbaji Kisii. I'm the organizing secretary ambao nasema walishinda ni namna gani.
Kuelewa, yeah.
Na tumefika hapa late kwa sababu kale ka accident kali happen huko tukiendea mahindi. Tractor ikagonga gari. I think nilikuonyesha, sasa ikabidi tuende turekebishe ndio tuweze kuja, kwa sababu bado kazi lazima tuifanye.
Yes.
Kwa huu mgonjwa, nakumbuka tulienda tukamleta, amekaa hospitali. I was there yesterday, the other day I went there.
Yeah.
Na tukaona madaktari wakaniambia kwamba ni ulcers zilikuwa zimemlemea.
Vidonda, yeah.
Na hasa wakasema kwamba mtu mwenye ako na ulcers hastahili kukaa na njaa.
Okay.
Na hapo nilielezea mzee kwamba mama sasa inabidi awe akikula. Ilikuwa imeenda mbali kidogo, na kwa sababu ya ukosefu wa pesa, ingekuwa imeangaliliwa kitambo. Mambo na ulcers, unajua if it is attended mapema, inakuwa ni vizuri kutibiwa.
yes,
Kwa hivyo mimi nashukuru kwa wale ambao walisaidia. Sote tumejitolea.
Yeah.
Ndio tuweze kuona hao jamii wenye hawajiwezi, tuweze kuwasaidia kwa sababu tumewekwa ili tupate kuwagusa sasa.
Yes, yeah.
So whoever mwenye aliingisha mkono kuweza kusaidia hii familia, ambapo huyu mzee alikuwa analia mwanzo, lakini saizi naona kama ako na furaha.
Yeah.
Naweza kushukuru Mungu kwa hayo. Unapotenda mema, ngojea tu utabarikiwa.
Yeah.
Kila ambacho ulitoa kidogo, just wait. God will never, never leave you. Kwa hivyo tunawashukuru na muweze kumsaidia. Mzee nilimuuliza the other day, Deno tukiwa hospitali.
Yes.
Nikamuuliza, "Sasa kwako, nyumba yako ni gani?" Kwa sababu ako na watoto
saba.
Saba, nane actually. Ni nyumba mchukuu tunamhesabu. Na kwa sababu alikuwa ametoroka kutoka Kericho akakuja hivi, hana pesa, na watoto ni wengi. Na hata hapo nimekumbuka, unajua zamani, na wakati tulikuwa tunaweka tu kaugali kwa meza, tuko wengi, speed yako ndio inaweza kukusaidia.
Actually, yeah.
So, inaweza kuwa mama hata anaangalia tu watoto wache wakule, Maana sasa hana njia ingine, ako kadogo wa kule, anabaki kuwa njaa, maana unapata hizo ulcers zinaendelea kumsumbua.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo mimi naona kwamba bado mzee anahitaji kusaidiwa. Kama tutaweza kumsaidia, kwa sababu najua wenzetu hawajachoka.
Yeah.
Na tumekuwa tukifanya hii maneno. Aweze kupata hata mabati 20, 30 hivi. Tuweze kumjengea kanyumba yenye ataita yake. At least kama huyu mwenye hii nyumba hajakuja, watoto wengine wanaweza kaa hapa. Unajua inaweza kuwa stress sana, mzee, mama, wasichana na vijana. Wavulana wanaishi kwa nyumba moja ambayo iko na bedrooms mbili.
Yeah.
Inakuwa ni stress. Kwa hivyo tuweze kuwasaidia na Mungu atatubariki zote. I want to thank you, Deno, kwa sababu naona hata wewe hujachoka. Our sister Wawik hawajachoka. Zote tumejitolea kwa sababu ya kusaidia watu wetu ambao wamelemewa. Kwa hivyo Mungu awabariki na msichoke. Let's keep on assisting. God will bless us.
Wacha tuache kwa sasa, lakini kama kuna yeyote kwamba unaona kama kuna hitaji la kufikia hii familia, you are ready to do that, na si lazima tutafute sisi. Ndugu wako hapa, kwa mara nyingine wapatie namba yako ya simu, ikiwa kwamba kuna yeyote ambaye anasikia kukutafuta, anaweza kukutafuta moja kwa moja ili apate kukusaidia.
Asante sana.
Na majina yako pia ya namba ya M-Pesa.
Majina yangu kamili mimi naitwa George Gotini Nyagaka.
George?
George Gotini Nyagaka. Nambari ya kitambulisho ni 1311.
I think ya kitambulisho si lazima, wapatie namba ya simu.
Yeah, namba ya simu ni 0701 498 146.
146. Rudia tena.
0701 498 146.
01 498 146. Kwa sasa si ulipata simu mpya, uko sawa?
Yeah, Hata nilishukuru sana.
unaweza ukaona ni nani. Yes.
Hii ndio nilisahau kushukuru. Nilishukuru sababu yenye nilikuwa ile ingine ilikuwa inaharibika screen, hata mtu akipigia wewe Lazima umuulize wewe ni nani.
ile ingine ilikuwa huwezi ukamuona. Yes.
Sasa ndio vizuri mkaniletea hii nikapata. Hata unajua saa hii, hii namba yangu vile inaenda kwa mtandao, sio watu yote wanapenda wewe. Unaweza pata mtu anakupigia simu, tukutane mahali fulani.
Na
sasa hii ile vile ilikuwa inaharibika, naweza fuata tu, kumbe
ujue ni nani.
Yeah. Asanteni.
Haya, ni sawa, ni sawa. Basi, mpenzi mtazamaji, acha tukuache. Bado kuna mengi ambayo tutaangazia kwa sababu ni wito, na wakati ambapo hatujafanya kitu kama hichi, hatusikii kama tuko sawa. Mara mingi sana tumepigiwa simu, wengi wanasema kwamba wana matatizo wanataka tuangazie, lakini tunaiangazia moja baada ya nyingine jinsi ambavyo yanavyokuja katika mikononi mwetu. Kwa hivyo msichoke, kama hatujachoka sisi, na nyie basi msichoke, tiga tobwaterane tokonyane Mwamogusii.
Alafu ile channel nilikuwa nimesahau.
Your channel?
Ile channel ambayo penye watapata huu wimbo ambao
tumeimba hapa. Oh, yeah, your channel.
Utaenda tu YouTube.
YouTube.
Ebeneza Nyaguta Tune Songs. Hiyo tu utapata.
Andike tu Ebeneza Songs.
Nyaguta Tune Songs.
Apate hapo.
Utapata hizo nyimbo zote za Nyaguta.
Hakuna haja ya subscribe.
Subscription sasa ndio natafuta.
Ni lazima.
Najua huyu atasubscribe.
Ikiwa kwamba utaona wimbo wake na hiyo channel, basi subscribe. Ukisubscribe ni kuna nyimbo nyingi ambazo bado hujaweka.
Nitaweka.
Sasa ukisubscribe, it is very easy for you kupata notification kwamba ameangusha wimbo mwingine. Ako na nyimbo zingine nzuri, nyimbo ambazo ni smart, nyimbo ambazo zitakuliwaza tu vizuri. Hivyo subscribe kwa channel yake ya Ebeneza Nyaguta Tune Songs.
Ametoa roadblock zote. Twende mbele mbele. Mbele iko sawa na Yesu. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mfanyi biashara. Mbele iko sawa na Yesu. Usiogope.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyobwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Ando Mwamogusii TV.
Mwamogusii, tegerera amang'ana amaya. Professor Official, buna gwateka. Mwamogusii, tegerera amang'ana amaya. Buna gwateka. Professor Official.
Tegerera amang'ana amaya buna gwateka kwa Prophecy Hour Official TV. Ando Mwamogusii TV.
Professor